Mganga mfawidhi wa hospitali ya rufaa ya Temeke Dr. Joseph Kimaro amewataka waendesha bodaboda wa vyombo. Kumradhi, nitarudia taarifa hiyo. Mganga mfawidhi wa hospitali ya rufaa ya Temeke Dr. Joseph Kimaro amewataka waendesha vyombo vya moto hususan waendesha bodaboda kuwa makini wakati wakiendesha vyombo hivyo kutokana na ajali zinazotokana na vyombo hivyo, ambapo katika mwaka mmoja kuanzia Januari hadi Disemba hospitali hiyo ya rufaa imepokea majeruhi 700 wanaotokana na ajali, huku asilimia 90 zikiwa ajali za bodaboda. Hamisi Sulemani ana taarifa zaidi.
Kutokana na ongezeko hilo la ajali za bodaboda, Dr. Kimaro akishirikiana na jeshi la polisi pamoja na wadau wengine wa usalama barabarani waliwaalika vijana wa bodaboda ili kuwapa elimu pamoja na madhara ya kutokuwa makini barabarani ambako sasa kunaendelea kusababisha majeruhi na vifo.
Sehemu kubwa zinazoumia hususan kwa hawa wanaopata ajali za bodaboda ni kichwa kama hajavaa helmet, lakini mifupa hii mirefu ya mikono na mifupa ya miguu. Kwa hiyo ili kupunguza changamoto kwa bodaboda wenyewe, changamoto kwa jamii na changamoto kwa familia, tumeona ni vyema tukutane nao leo tuweze kutoa elimu, waweze kufahamu ukubwa wa tatizo, lakini pia wenzetu wa usalama barabarani wanatoa elimu ya usalama barabarani na kuzingatia zile sheria zote.
Za mifupa nazo ni gharama. Tuone umuhimu wa kupunguza hizi ajali, lakini hebu fikiria matumbo yetu yanakuwaje? Kuna viungo ndani ya matumbo humo, mabandama, mavibofu yanapasuka. Ajali operesheni zake ni kubwa na uwezo wa kupoteza maisha unakuwa mkubwa.
Mkaguzi wa jeshi la polisi kikosi cha usalama barabarani Elias Mwangola kutoka mkoa wa kipolisi Temeke amesema jeshi la polisi litaendelea kutoa elimu ya usalama barabarani na kuwataka madereva wa bodaboda kuwa makini na kuzingatia sheria za usalama barabarani ili kupunguza ajali ambazo zimekuwa zikisababisha ulemavu na vifo.
Wito wangu mkubwa ni kuwaambia umma ambao kwa kiasi kikubwa ni watumiaji wa barabara kwamba kila mmoja wetu anayetumia barabara azingatie sheria na kanuni na taratibu zilizopo. Kama kila mmoja atazingatia sheria na kanuni zilizopo, basi barabarani patakuwa salama.
Sisi tungekuwa tuna nguvu ya kukamatana wenyewe, na tunaomba jeshi la polisi au tunaiomba serikali kwa kupitia Mheshimiwa Rais Samia Hassan Suluhu, kwa hivi vifo vilivyokuwepo ni vingi, tusimamiane wenyewe kama wenyewe. Tumeona wenzetu Rwanda au Kenya wamepewa viongozi wa bodaboda na bajaji nguvu, wanatuita tunaenda kutembea na tumeona mabadiliko makubwa. Serikali imewapa nguvu, kwaona serikali iweke nguvu kwetu ili tuweze kukomesha hizi ajali.
Hamisi Suleiman, Channel 10, Dar es Salaam.